الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. فيا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا واجعل معونتك العظمى لنا مددا ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسد. أنت العليم وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا وللرجاء ثواب أنت تعلمه فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا. آمين آمين آمين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ikhwani fillah, tukiwa katika miezi hii ni mitukufu na mbeleni hapa tunaelekea mwezi wa Dhulhijja ambao kwamba ni katika pia miezi hii mitakatifu, lakini ni mwezi ambao kwamba ndani yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuhimiza kufanya mambo kadhaa. Miongoni mwa mambo hayo, kwanza siku ile ya Yaumul Hajj al-Akbar ambayo kwamba ni sunna watu kufanya udhiya, kuchinja. Unajua swala hili watu wengi wamekuwa wamelipuuza, na hata wenye uwezo pia wamekuwa siku hizi hawachinji. Hasa yamekuja haya mambo ya Waturuki wanakuja wanachinja huku na mfano wao, basi watu wanaona hapa Mturuki akishachinja mbuzi 200 au 300, yeye yuona kwamba ya kwake si lazima kufanya nini, kuchinja, atakula tu zile nyama. Kadhia haipo katika kula supu na nyama. Kadhia ipo kwamba hii ni amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Inna a'tainaka al-kauthar, hakika yetu sisi tumekupa khairi nyingi, au hakika yetu sisi tumekupa kauthar. Baadhi mufassirin wasema kauthar ni mtu ambao kwamba upo katika janna ambao kwamba ameandaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini ziko tafsiri zingine pia. Fasalli lirabbika wanhar. Sala hapa ulama wanasema iliyokusudiwa ni sala ile ya siku ya Eid. Wako mufassirini ambao kwamba wamesema hivyo. Wanhar, kisha baada ya hapo ufanye nini? Uchinje. Hii ni amri kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika riwaya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ya kwamba yule mtu ambaye kwamba atapata wasa, atakuwa na uwezo siku ile ya Yaumul Hajjul Akbar, alafu na asiweze kuchinja, yani ana uwezo wa kifedha wa kuchinja na asichinje, falaisa minna, si katika sisi. Ndio maana hata katika madhhab ya Alimamu Abu Hanifa Nu'man bin Thabit bin Zuta Alimamu Al-A'zam, katika madhhabu yake kuchinja siku ile ya Idi, Eid al-Adha, kwake ni wajib, si sunna. Lakini kwa jumhurul ulama Shafiia, Hanabila, Malikia ni sunna, lakini sunnatun muakkada, sunna ambayo kwamba iliyofanya nini, iliyokokotezwa. Kwa hivyo ni sunna siku ya Idi ile mtu achinje tena mnyama ambaye kwamba ni mnyama mwenye sifa maalum, si kila mnyama tu. Kama ni kondoo lazima awe ni jadha. Maana ya jadha katika lugha ya kifiqhi ni kondoo ambaye kwamba mwenye miezi 6 ndio anaitwa jadha. Kwa hivyo kondoo chini ya miezi 6 hafai, kuanzia miezi 6 ndio atakuwa anafaa. Lakini mbuzi lazima awe na sifa wanaita lazima awe thania. Thania ni mbuzi ambaye kwamba mwenye miaka 2. Ng'ombe lazima pia awe na miaka 2. Ngamia lazima awe na miaka 5. Hizo ndo sifa zake. Lakini yule mnyama asiwe mkonde, asiwe amekatwa pembe, asiwe ana maradhi ambayo kwamba yanaharibu nyama yake, itakuwa hafai. Lakini yule ambaye kwamba amekatwa pembe au amekatwa masikio itakuwa ni makuruhu, lakini udhiya itafanya nini? Itafaa. Lakini yule mnyama ambaye kwamba ni kiguru mathalan, ana kilema ya mguu au na shida nyingine kama hii, hiyo inakuwa haifai kabisa. Ukichinja itakuwa ni nyama tu umewachinjia watu wako.
Lazima uchague kitu ambacho kwamba ni kisafi. Lazima ujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitu ambacho kwamba ni kisafi. Taban kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Surat Al-An'am kwamba lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha. Mola subhanahu wa ta'ala hataki damu unayoimwaga wala haimpati, wala nyama unaoichinja pia haitaki Mwenyezi Mungu, lakini kitu ambacho kwamba anachokitaka kwa wewe nini? Attaqwa, ucha Mungu. Anataka utekeleze amri, ameamrisha mchinje, chinja basi. Mahalu shahid ni ile kutekeleza amri ya nani? Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tujitahidi siku ile ya Eid, mtu ambaye kwamba mwenye uwezo achinje kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika masiku haya pia tujitahidi sana kufanya dua, kufanya ibadat mbalimbali, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia siku ya Arafa, siku ya Arafa ambayo kwamba ni mwezi 9 Dhulhijja, siku ya Arafa ambayo kwamba ni mwezi 9 Dhulhijja, tujitahidi siku ile. Unajua kisimamo cha Arafa wanachokipata wanakipata wale watu ambao kwamba wapo haji. Sisi ambao kwamba hatuko haji hatupati ile kisimamo ya nini? Kisimamo ya Arafa. Lakini kuna kitu ambacho kwamba katika fiqhi indana inda Shafiia kuna kitu kinaitwa at-ta'rifu biyaumi Arafa. At-ta'rifu nini? Taarif ni ile siku ambayo kwamba mahujaji wamesimama kule katika kiwanja cha Arafa, wewe siku ile unaihuisha kwa kuomba dua. Sisi tunaelewana? Hii fuqaha wanaita nini? Wanaita at-ta'rif. Si kufunga Arafa. Tuelewana vizuri. Si kufunga Arafa kwa mahujaji wamesimama, la. Arafa kufunga haina uhusiano na nini? Na ibada ya hija. Tuelewane. Kusimama Arafa haina uhusiano na nini? Eti kufunga Arafa, afwan, kufunga Arafa haina uhusiano na hija, na hija. Kisimamo ya Arafa inahusu watu ambao kwamba wako wapi? Wako haji, na wale si sunna hata kufunga. Mahujaji si sunna wao kufunga siku ya nini? Siku ya Arafa, kwa sababu wako katika mawqif kule Arafa, wamesimama kule, inabidi wale wapate nguvu ya kufanya nini? Ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Si sunna kwao kufanya nini? Kufunga. Kama ilivyo pia siku ya nini? Siku ile ya Eid, sisi huku tuna swala ya Eid, mahujaji hawana nini? Mahujaji hawana swala ya Eid, kwa sababu siku ile wanakuwa wako very busy. Kuna masala ya kwenda jamarati, kuna masala ya kunyoa, kuna masala ya kuchinja, wanakuwa wako busy. Kwao si sunna kufanya kuswali salatul Eid. Salatul Eid ni kwa sisi ambao kwamba hatuko nini? Hatuko haji. Somo ya Arafa ni kwa sisi ambao kwamba hatuko nini? Hatuko haji. Lakini ile siku ya Arafa fuqaha wanasema ni sunna mtu kuketi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala, waita at-ta'rif, ni dua na ibadati mbalimbali na adhkari zinafanyika siku ile. Kwa hivyo tujitahidi siku ile ya Arafa tufanye hii kitu wanaita taarif, kuhuisha siku hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie lalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.